Maswali ni mengi hapa, lakini kabla hatujayaangalia, kuna unapaswa kusugua meno ama kusafisha meno yako kwa muda gani? Kwa sababu kuna wale utaenda sekunde 5 pale cha, cha, ushamaliza ukaninio.
Asante.
Unapaswa kutumia muda gani?
Asante. Asante.
Dakika ngapi?
Asante. Singependa kusema muda, lakini ningependa kuemphasize ama kutilia maanani sana effectiveness. Kuna yule ambaye atasugua meno yake kwa muda wa dakika 1 lakini afanye kazi nzuri. Kuna yule ambaye atatumia muda wa dakika 5 na afanye vibaya. Lakini kwa kliniki yangu na kadri tunavyo ongea na colleagues, tuna recommend ya kwamba at least 2 minutes unapoanza kusugua meno yako, at least 2 minutes usugue. Kuna hata brush ambazo ziko kwenye market ambazo za watoto ziko na timer, kuna kengele, anapoanza kusugua inaanza kuimba. Inapoacha kuimba basi inamaanisha hiyo 2 minutes, huo muda umeisha na basi amefanya kazi nzuri.
Naam.
Lakini the emphasis here ni kwamba to effectiveness, kwa sababu unaweza brush kwa 10 minutes lakini kuna meno ambayo hujaguza.
Naam.
Yeah.
Na kuna wale ambao wanaposafisha meno wanatokwa na damu. Unaposafisha meno unatokwa na damu. Ni mswaki unaoutumia ndio unasababisha au tatizo liko wapi?
Asante. Kuna majibu mawili. Jibu la kwanza ni kwamba watu wengi wako na shida ya gum disease. Watu wengi katika population up to 80%, sometimes even 90%, 90% wako na shida ya gum. Na wakati unapokuwa na gum disease, symptoms ambazo tunaona ya kwamba ni kwamba gum huwa inatokwa na damu kwa urahisi. Mtu hata anauma mkate na ukiangalia kwenye mkate unaona kwamba kuna stains za damu. So gum disease is a cause. Na wakati utakuwa una brush, kama uko na ile gum disease, gingivitis ama periodontitis, utaweza kuona damu ikitoka kwa sababu ya hiyo gum disease. Gum ziko inflamed na inasababisha damu kutoka. Jambo la pili, wakati mwingine wakati tunasafisha tunaweza jigonga na ile brush, we can traumatize. Unajigonga, you injure yourself, unajiumiza kisha unaona damu.
Naam.
Lakini the first reason, hiyo ya kwanza ya kwamba there is prevalence ya gingivitis inasababisha damu kutokwa kwa wakati mwingi.
Na kuna zile dawa zinazouzwa madukani, unaambiwa ukisugua meno kwa kutumia hii dawa, iwapo gums zako labda zinatoa damu itakusaidia. Kwa hivyo nitumie hiyo ama nikitumia hiyo bado ni sawa?
Dawa nyingi ambazo ziko kule nje, zile ambazo nimeweza kuwa na fursa ya kuangalia, nyingi ziko na hizo antiseptic ndani yao. Na hizi antiseptics ama antibacterial agents zinaingia kwenye gum na zina reduce hiyo bacteria count. Wakati zina reduce hiyo bacteria ambayo inasababisha hiyo infection na kutoka kwa damu, basi hizo dawa zinafanya nini? Zinasaidia.
Naam.
Lakini sitaki kusema hapa kwamba tunafaa tutumie dawa kila wakati. Ningependa to address the root cause, kwa sababu wakati gum ziko na shida, basi jiulize, is it that sisafishi vizuri ama sijaona daktari wa meno aende anifanyie professional cleaning ili niweze kutatua hilo shida.
Naam. Naam, umesisitizia umuhimu sana wa mtu kwenda hospitalini kukaguliwa hasa mdomo wake.
Yeah. Yes.
Labda ninapokuja pale kwenye kliniki yako, unaangalia tu meno ama kama madaktari wa meno huwa mnaangalia mambo gani mengine mteja anapokuja hospitalini?
Asante. Kama madaktari wa meno, sisi tumefunzwa ama tumesomeshwa pia kuangalia mtu as a whole. Hatuangalii meno tu, kwa sababu unapokuja, huyu ni binadamu ambaye anatembea kuja kwenye kliniki yangu. Kuna mambo mengi tunaangalia. Tungependa kujua kama una maradhi mengine kwenye mwili wako hata kabla hatujakutibu. Kwa hivyo tutakuuliza maswali mengi kuhusu na hali yako ya kimwili kwa ujumla.
Kwa sababu nauliza tatizo hili, swali hili kwa sababu kuna wengi ambao labda wanafika pale, kama huyu, kuna mmoja hapa ambaye ameuliza swali ambalo tuliliangazia awali, anasema niko na harufu mbaya mdomoni, hata nikipiga mswaki haiishi, shida ni nini? Huyu ni Moses. Ulisema kwamba unaweza kuwa ni mambo mawili, hausafishi vizuri au tatizo liko tumboni.
Yes.
Na kuna mwingine anauliza, aliuliza kuhusu growth ambazo zinatoka katikati ya meno. Nimepoteza huo ujumbe, sijui hizo growth zinasababishwa na nini?
Growth katikati ya meno, zile growth ambazo tunaziona kwa sana sana ni wakati jino limeathiriwa na kuoza, jino lina tundu, na lile tundu unapokaa nalo kwa muda mrefu, wakati mwingine tunaona tunaziita zile polyps zinamea katikati ya jino, na labda ni hizo ambazo anazungumzia, lakini katika hali ya kiafya, afya nzuri, haufai kuwa na growth kama hizo katikati ya meno.
Naam. Naam. Naam, kuna mwingine pia ameuliza swali ambalo linaambatana na yale ambayo tumetoka kuyazungumzia. Meno ikitoa damu baada ya kusafisha inaweza kuzuiwaje? Huyu ni Onjili George. Na mwingine pia anasema meno yangu hutoa damu kila nikilala kwenye ufizi. Je, mnazo dawa za meno kutoa damu na ni pesa ngapi? Huyu ni Steve kutoka Nairobi. Umetueleza chanzo cha meno kutoa damu.
Damu, yes.
Na mwingine anasema siwezi kwenda kuangaliwa meno kwa sababu hata bila ugonjwa kupatikana bado nitaambiwa meno yangu yana shida ili madaktari waweze kupata pesa. Hiyo ndio Kenya ya leo. Huyu ni Alfred kutoka Kitale.
Well.
Naam, labda nitafute nyingine. Naitwa Ray, niko na shida kila wakati huwa niko na harufu mbaya mdomoni, pia natokwa na damu mdomoni nikipiga mswaki, pia gums zangu ni loose sana, nikiguswa na chochote sehemu ya mdomo natokwa damu. Pia nimetoa meno 5. Kuna wakati nilikuwa na hili ni jina la kidaktari hili, sijui kama nitalitamka vizuri, Hodgkin's lymphoma.
Jaribu. Lymphoma. Ah, okay.
Labda utamshauri vipi?
Huyo ningependa kumshauri kwamba afuatilie, aende kwa daktari wa meno. Kisha daktari wa meno atafanya kadri na uwezo wake kujaribu kutatua hiyo shida ya gum na meno kutingika. Kisha ataweza kumrefer kwa daktari mwingine ambaye ataweza kudeal na hiyo shida ya Hodgkin's lymphoma. Ningependa kumwambia kwamba kuna madaktari ambao ni specialist ambao wataweza kutatua hiyo shida yake.
Na naona watu wengi sana wana matatizo ya kutokwa na damu mdomoni. Mwingine anasema nina tatizo la kutokwa damu mdomoni, nafaa kufanya nini? Na kuna wengine sasa nyingi zaidi zinahusiana na rangi ya meno. Meno yanapobadilisha rangi yanaweza kusafishwa vipi? Labda nianze daktari, nitakuazima karatasi yangu hii na kalamu
Naam, asante.
ili uweze kunakili haya maswali ambayo yanaulizwa. Kuna mmoja anasema, jambo Zubeida, si jambo. Muulize daktari, rangi nyeusi kwenye meno karibu na ufizi husababishwa na nini? Na kutokwa na damu kwenye ufizi husababishwa na nini? Na mtu anafaa kufanya nini? Huyu ni Saimo kutoka Masungunyi, Taita. Mwingine anasema, mambo Zubeida, je, kuna magonjwa ya meno ambayo yanaweza sababishwa na kupiga mtu busu ya ulimi kwa ulimi? Huyu ni Mwalimu Owino akiwa Kitengela. Na mwingine anasema, daktari, nakupeleka mbio.
Ni sawa.
Daktari, meno yangu hayana nguvu hasa wakati wa asubuhi sana na jioni sana. Na tatizo gani? Huyu ni Nelson Saika akiwa Nairobi. Mwingine anaitwa Maureen, mimi naitwa Maureen Oside nikiwa Kakamega, na swali langu ni hili. Kuna meno ya watu wengine yana madoa meusi, yanatoboka na kupasuka. Tatizo hilo linasababishwa na nini? Na mwingine anasema daktari anapatikana wapi? Yuko hapa jijini Nairobi. Rafael Cheruiyot kutoka Kipsaraman, Baringo North, anasema unaweza kuwashauri vipi watu wanaotumia sigara ambayo imetengenezwa kwa tobacco, ambao wanapoteza meno yao wakiwa na umri mdogo ama kupata magonjwa ambayo yanaletwa na bakteria hasa katika mianya ya meno yao. Na meno hata kama unasafisha mara 4 bado inauma juu ya sukari, chakula mingi inatengeneza vyakula vingi tunavyokula vinatengenezwa na sukari. Huyu ni Koecho akiwa Libya, Kericho, anatushauri kwamba tuzuie sana kutumia vyakula vyenye sukari nyingi. Labda tuanze kwa kujibu hayo kisha tutapokea maswali zaidi.
Asante. Ningependa kuliangazia jambo la chakula kwanza. Na ni kwa sababu hili ni jambo ambalo limekuwa shida sana.
Naam.
Sana sana katika miji, towns. Na ningependa kusema ya kwamba matundu kwenye meno, decay, tunaita dental caries, ni mojawapo ya sababu ambazo watu wengi wanawatafuta Madaktari, watu wengi wanakuwa na uchungu kwenye meno. Watu wengi pia wanaathirika na hata to the extent ya kutoa meno na kubaki kibogoyo wakiwa katika umri mdogo sana.
Mm.
Hata watoto wachanga wengine, umri wa miaka 4, 5, utakwamba kwamba zile meno ambazo wako nazo,
Mm. Mm.
we call them milk teeth, zile meno za kwanza huwa 20, utakuta kwamba karibu meno zote ziko na nini?
Mm.
Matundu. Ningependa kuzungumzia hili jambo kwa sababu ni jambo ambalo lina ushawishi mkubwa.
Na labda ushikilie hapo daktari, tupokee simu kisha tutajibu maswali yanayohusiana na vyakula tunavyokula. Hujambo Kibe? Kibe, hujambo?
Halo, sijambo.
Shukran sana kwa kutizama Jukwaa la KTN. Swali lako ama maoni yako leo ni yepi?
Mimi ni swali niko nalo, nataka niulize daktari.
Naam? Mm.
Niko na miaka takriban 25 na nimeng'olewa meno tatu na nina mengine ambayo yana shida pia.
Naam. Naam. Naam.
Kung'olewa mtu inawezekana mtu akaweza kuregeshwa meno mengine?
Naam?
Inawezekana mtu akaweza kuregeshwa meno mengine?
Sipati swali lake.
Nafikiri anauliza kama inawezekana akapata meno mengine.
Oh, kuota meno tena baada ya kung'olewa na miaka 25 iwapo sijakosea. Naam, tutajibu swali hilo baada ya muda usiokuwa mrefu. Endelea kutizama Kibe. Shukran sana kwa swali hilo. Naam. Labda ulikuwa ukizungumza kuhusu vyakula.
Asante, nilikuwa nazungumzia jambo ambalo nafikiri ni muhimu nilizungumzia kabla sijatoka katika studio hii.
Mm.
Jambo la chakula ambacho tunatumia. Tunaita cariogenic food.
Mm.
Matundu katika meno husababishwa na kuweza kuacha chakula ambacho kina sukari nyingi, sugary diet, na sana sana chakula ambazo zimesagwa, the refined foods ambazo tunazipata.
Mm.
Sasa tunapenda kupewa watoto wetu chakula kama biskuti, peremende, hizi crisp, keki na kadhalika. Hizi ni chakula ambazo zinachangia zaidi kuwa na shida ya matundu kwenye meno, dental caries. Na research imeonyesha kwamba, studies zimeonyesha kwamba tunapo reduce intake, tunapopunguza kutumia vyakula kama hivi, basi pia tunapunguza uwezekano wa kupata matundu kwenye meno.
Mm.
Kwa hivyo ningependa kusema kwamba hizo chakula ambazo zina sukari nyingi huwa zina athiri sana meno, kwa sababu unapowacha sukari katika meno, umekula sukari the whole day, umekuwa labda ni chai hata ofisini kila wakati, kila saa una snack chai, kisha haujasugua meno kwa muda wa masaa 12.
Mm.
Basi katika lile jino, zile bakteria ambazo ziko kwa mdomo, na sisi wote tuko na bakteria kwenye mdomo ambazo ni normal kukuwa nazo, sisi wote tunazo. Zile bakteria zinaweza kutumia ile chakula ambayo ni ya sugar, the sugary food, na kuweza kuproduce acids.
Mm.
Hizi acids ambazo zinakuwa produced ndio hizo ambazo zinafanya nini? Zinaathiri meno, zinafanya matundu. Kwa hivyo ile kusafisha ambayo tulikuwa tunazungumzia mara mbili kwa siku, tunajaribu tutoe huu uchafu, tusipatie huu uchafu time, kwa sababu pia time ni factor.
Mm.
Wakati tunawacha hiyo chakula inakaa hapo siku moja mbili, basi hiyo process ya jino kuanza kuwa weak kwa sababu ya zile acid inaanza. Kwa hivyo tunaposafisha zaidi, tunafanya nini? Tuna reduce na tuna break ile process ambayo tayari imefanya nini? Imeanza. Kwa hivyo chakula ni muhimu tuangazie kwamba tunatumia chakula gani, hasa kwa watoto wadogo ambao wanatumia chupa, maziwa kwenye chupa. Wamama wengi huwa wanawacha watoto walale na chupa kwenye mdomo, na basi yale meno ambayo yatakuwa pale yatakuwa yako kwenye maziwa usiku mzima. Ile maziwa ndio ile bakteria itafanya nini? Itatumia na kuanza kufanya nini? Kukuwa na hiyo decay process. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza wamama ambao wako na watoto wachanga wasiwache watoto walale wakiwa na chupa kwenye mdomo.